Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya tatu ya semina. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, semina ukishaianza imeisha. Kesho Jumamosi, Jumapili tumemaliza, Jumatatu Kahama. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi leo ni siku yako ya kwanza mtu wa Mungu kufika? Ukufanikiwa juzi jana? Amen. Karibuni sana. Na sasa tuko katikati ya somo, lakini naamini Mungu atakupa kitu ili kuweza kuunganisha. Mara nyingi huwa inachukua shida kidogo kuanzia katikati, lakini naamini Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Somo letu ni lile lile, Roho Mtakatifu, na tunaangalia umuhimu wa kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Amen. Na faida ya kwanza tumeianza jana, ambayo ndio tutakaa nayo kwa siku zote hizi. Kesho tutaimalizia Jumapili. Nitaongea kwa kiasi na tutakuwa na muda wa maombezi. Tutakuwa na muda wa kutosha wa maombezi. Sasa sisi itakuwa ni ibada ya pili ndio ina uhuru zaidi kuliko ya kwanza, lakini Mungu yeye ni mwema. Amen. Na faida hiyo ambayo tunaiangalia ya kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya ni kwamba tunaongea na Mungu mambo ya siri. Naomba tuseme hivyo, tunaongea na Mungu mambo ya siri. Na mambo haya ya siri nilisema jana, yako makundi mawili, yako unayoyajua na usiyoyajua. Lakini pia ndani ya hayo unayoyajua na usiyoyajua pia kuna vipengele vitatu. Mambo ya siri yanaweza kuwa majaribu, tulikaa hapo jana kwa muda wa kutosha. Lakini pia mambo ya siri inaweza kuwa dhambi ndani ya mtu, ambapo leo tutaangalia hapo. Lakini pia mambo ya siri inaweza kuwa mafanikio ya kwako ya kiroho au ya kimwili pia. Amen. Sasa naomba unisaidie kumshika mkono jirani yako kwa upendo kidogo, mwambie mambo ya siri inaweza kuwa ni ile dhambi yako. Kuna wengine hawana majirani. Naomba mshike begani, mwambie napoongea na wewe uwe na nidhamu. Sasa hapo ndo umekaa na mama mkwe na umemwambia maneno hayo awe na nidhamu. Hiyo kesi mimi simo. Mambo ya siri inaweza kuwa dhambi ndani ya mtu. Haleluya. Mara nyingi kwenye kizazi tulichonacho kuhubiri dhambi, watu wanakuona ni kama old school, umepitwa na wakati kidogo, ya kizamani sana dhambi. Tuko mbele ya dhambi, tushazaliwa mara ya pili, tumetakaswa. Kwa hiyo ile Wangapi mnaamini dhambi pia ni fundisho ambalo linapaswa kufundishwa kanisani kwa mkazo wote na sura ngumu kabisa? Okay. Dhambi. Naomba tufungue Rumi sura ya 7 tuanzie mstari wa 15. Naomba tutanifuata vizuri. Ninaamini kwamba kuna kitu Mungu anataka tukumbushe. Rumi sura ya 7 tuanzie mstari wa 15. Imeandikwa hivi, Paulo anasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Lakini kama nikilitenda nisilolipenda, naikiri sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeiona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naiona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Hapa Paulo alikuwa anaongea na watu waliookoka kabisa, kanisa la Rumi. Anawaambia, ndugu zangu, kuna challenge moja ambayo hata mimi nimekutana nayo. Nampenda Mungu kweli, sipendi dhambi kabisa, ninaichukia. Moyo wangu natamani kumpendeza Mungu, ninatamani kumuishia Mungu, lakini ninapoingia kwenye utendaji nakuta nafanya kinyume na kile ambacho ninakipenda. Paulo akasema, natokaje kwenye eneo hili? Kwa sababu kuna sheria ya dhambi imenishika, ninatokaje kwenye hii? Akasema jibu ni moja, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu angalia Rumi 8 pale mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima. Naomba tuseme sheria ya Roho wa uzima. Kumbe mzizi wowote wa dhambi ili ung'olewe, haijalishi una marefu na mapana kiasi gani, wewe apply sheria ya Roho wa uzima. Nampenda Roho Mtakatifu. Haleluya. Anasema sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na nini na mauti. Ndugu zangu, katika mazingira tofauti tofauti nimekutana na makundi tofauti tofauti ya watu na tumeomba nao, lakini wengine Mungu ameshughulika nao Roho Mtakatifu anaposhuka. Wangapi tunatambua kwamba Roho wa Mungu anafanya operation, upasuaji ule mkubwa? Amen. Amina, watu wa Mungu. Anakuja mtu anasema, mchungaji, kabisa ninampenda Mungu. Unajua, ukiona watu wamekuja jioni namna hiyo, wameacha kazi zao, hauhitaji swali kujua kwamba hawa watu wanampenda Mungu. Si ndio watu wa Mungu? Usingeacha shughuli zako kuja kama humpendi Mungu.
Nikamwambia mama, mbona uko vizuri? Yaani kama ananihubiria hivi pale mwanzo. Kuna magonjwa mchungaji. Naambia mama, nafahamu mimi ni mchungaji, najua na marafiki zangu madaktari, Kahama ni mbaya. Mbaya. Kuna shirika moja walikuja kuniona kanisani, wakanipa takwimu yao ya pale Kahama. Walicheki mabinti wangapi? 3,000 na ngapi? Si 5,000. Alafu ndio 3,000. Wote tayari wameshakanyaga waya. Kahama hifadhi. Tunafahamu ni kamji sio kakubwa kama Arusha, kamji ka biashara. Inakimbia sasa hivi. Ni wilaya lakini na halmashauri tatu. Magufuli alikuwa kila akija alikuwa hana vipaumbele vya mikoa na wilaya, lakini kila akija Kahama anasema mnanijaribu sana. Kabla hajafa akatupa manispaa. Kwa miaka kama miwili nafikiri iliongoza kama sio kitaifa, ilikuwa nyuma ya Kinondoni kwa mapato kwa wilaya. Kwa hiyo ni kamji kamechangamka. Sasa kana watu wa kila aina na vurugu za kila aina. Wanakujaga pale watoto wadogo wadogo tu, mabinti, alia hapo, baba nisaidie. Anakupa story ya maisha yake, ameshaharibikiwa tayari. Huyu mama ananiambia, napenda familia yangu, safi. Sipendi zinaa, safi. Lakini tatizo ni moja, kila mwanaume akinisemesha sikatai. Yaani injili yote ilipofika hapo ikabidi mimi ndo nianze tena gospel. Naambia pastor, siabudu hapa lakini nimekuja, naomba unisaidie. Nikamwambia mama, iko sheria ya roho wa uzima. Ile amina yetu. Naomba nisikie amina iliyoshiba kabisa. Binti mmoja kanijia ananiambia, pastor, nina tatizo. Kila mwanaume ninamtamani. Maadamu tu awe na suruali namtamani, na ndevu, hata kama zimekaa kama brush namtamani. Awe ni babu namtamani. Wamefika mabinti wawili, mmoja aliniambia natamani mpaka baba aliyenizaa. Sheria ya dhambi inamfanya mtu mateka, anatumikishwa kwenye vitu ambavyo moyo wake hautaki. Ananiambia mchungaji, hata awe ni kichaa namtamani. Sasa nikamwangalia usoni. Huyu amesema natamani kila mwanaume, na mimi ni mwanaume, ananitamani nini? Yesu Kristo. Nikamtambulisha kwa sheria ya roho wa uzima. Mungu alimfungua, sasa hivi ameolewa, ana familia yake. Amen. Alinijia mama mmoja anayetoka dini nyingine. Salamu aleikum, nikamwambia wa alaikum salam. Wewe ndo mchungaji? Eh. Sasa hivi kidogo nimekuwa kuwa kidogo. Miaka hiyo ilikuwa inaonekana kama mchungaji kavulana. Mama mmoja aliingia, hata nimevaa t-shirt na tracksuit. Ana katoto ametoroka hospitali, wamekosa mishipa, kanataka kufa, akaamua kukimbilia kanisani. Kafika, habari yako? Nikamwambia nzuri. Mchungaji yupo? Na mimi nikamchelewesha. Nikamwambia una shida gani? Yupo au hayupo? Nikamwambia una shida gani? Yupo au? Nikaona huyu atanitukana. Nikamwambia mchungaji ndio mimi. Akasema, he, kweli. Nikamwambia kweli nini? Waliniambia kuna mchungaji mtoto. Na mimi nikamwambia mama, umepatia, mchungaji ni mtoto lakini ndani yake amebeba mzee wa siku. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Weka mikono juu ya mtoto, kemea hiyo roho ya mauti, vunja. Mpaka leo hii ni binti mkubwa kabisa, yuko vizuri sana. Amen. Huyu mama naye akafikiri na mimi ni mtoto wa mchungaji, kumbe ndio senior pastor FPCT. Wale wa Kigoma hawaamini. Kigoma ili uwe shemasi tu mpaka wewe umekuwa babu. Huwa napata shida sana.
Waha oye! Mbona kama hampo hivi hamjiamini? Waha safi, Waha mlimo, amagambo buke buke. Yesu Kristo. Yule mama akaniambia, kila siku nimekuwa nikiota ndoto za wanaume tofauti tofauti zinanitesa. Jana nimeota watoto wangu wote wa kiume wamepanga mstari wanafanya na mimi tendo la ndoa. Nikamwambia mama, nyesi mna watumishi wanaowalea? Akasema nimekunywa kombe, nimesomewa dua kila aina na nini nimefanya, si namtaka huyu Yesu. Nikamtambulisha kwa Yesu. Haleluya. Kuna watu hapa, kuna shida imekufunga muda mrefu, unawaza uchomokeje, kila ukifurukuta hautoki, kila ukifurukuta hautoki. Napenda nikwambie hivi, kama umefungua moyo wako wazi wiki hii, Roho wa Mungu anaenda kung'oa hiyo. Wanadamu hawawezi kutenganisha magugu na ngano, lakini ye mwenyewe huwa anatoa kila gugu bila kuharibu ngano. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Wangapi tuko tayari jioni ya leo? Kabisa kabisa. Haleluya. Inawezekana kuna dhambi fulani unayoijua na imekufunga, inakupelekesha, haitaki kukuachia, na umejaribu kila namna, umekata tamaa. Roho Mtakatifu, naomba tuende na mimi. Haleluya. Sasa kuna wale ambao unapenda utoke, Mungu atakusaidia. Kuna wale ambao unapenda kuendelea na hiyo biashara, naomba uchukue neno hili kama maonyo kutoka kwa Mungu. Ni neema ya Mungu hata sasa hajakung'oa. Hiyo hainaga wateja sana. Yaani kwenye soko la dunia bei yake iko chini, ina tozo nyingi. Yesu alisema hivi, mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu akaweka mtini katikati. Si unaikumbuka hiyo story? Akaja mwaka wa kwanza kutafuta matunda, hauna. Mwaka wa pili hakuna. Mwaka wa tatu akamwita mtunza bustani akamwambia, sasa jambo la kwanza tumeupanda kwa gharama, jambo la pili unakula mbolea ya miti inayozaa na hauna matunda, ng'oa, tupa kule, choma moto. Mtunza bustani akasema, Bwana, uache angalau mwaka huu, nitaupruni, nitautilia mbolea, nitaupiga dawa. Mwaka kesho ukija una matunda, ruksa kuung'oa. Mtu unamfahamu vizuri sana na kona zake zote umebahatika kuziona, anapopenya penya unajua, halafu kanisani ukikutana naye bubujiko kama lote. Arusha hakuna, ni kule kwetu tu. Unacheza na kimama wewe kanisani, yani haleluya, alafu kimoyomoyo unasema wewe, jana nimekucheki live. Wangapi nafahamu stori za aina hiyo? Yaani nyinyi mmeokoka, yaani hamjui kabisa mambo ya mwilini yani. Vizuri. Mnajua kila sehemu hizo staili zipo. Haleluya. Ukiona umedumu kwenye dhambi fulani na bado unatoka kwenye hiyo shida, hiyo dhambi unayoipenda, na bado ukimwinulia Mungu mikono unasikia uwepo wake juu yako na unabubujika tena, unazama, unanena, na bado Mungu hajakuchukulia hatua yoyote ya kukuaibisha au Haraka sana. Cha kwanza, Mungu anakupenda sana. Hivi tuko pamoja eh? Angekuwa ni mwanadamu tungekuwa tunaongelea risasi kadhaa. Unafikiri kwa nini Yesu alisema hivi? Ukimkosea Baba utafanya nini? Utasamehewa. Ukimkosea mwana, ukimkufuru mwana utafanya nini? Lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu hautafanya nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni mkubwa na wa muhimu kuliko hao wawili? Hapana. Ni kwa sababu ya wajibu alionao Roho Mtakatifu. Moja, Yesu alisema hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba yangu. Baba anatuvutaje kwake? Ni kwa Roho Mtakatifu. Ukisoma Tito inasema tumezaliwa kwa kuoshwa kwa mara ya pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Ndio maana tumeokolewa kwa neema. Hakuna aliyestahili, hakuna aliyekuwa na uwezo huo. Ni Roho aliyetunyakua toka ufalme wa giza akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu Baba. Tuko pamoja? Lakini Yesu pia alisema huyo Roho ndiye atakayeushuhudia ulimwengu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Kinachofanya dhamiri yako kuwa hai kusikia hukumu ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Na yeye ndiye anayekushuhudia uchukue hatua ya kubadilika, na ndiye yeye anayekupeleka mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Wangapi unajua ni Roho Mtakatifu ndo anatembea na kanisa mpaka siku ya mwisho atalinyakua kulikabidhi kwa Bwana harusi Kristo Yesu. Sasa ukimkufuru Roho Mtakatifu, maana yake hauna mtu wa kukushuhudia na kuifanya dhambi ionekane uhai wake na ubaya wake ndani yako na ikupe kuichukia na kisha usikie kutubu. Hauna mtu aina hiyo. Hauna tena mtu wa kukuvuta uje kwa Mungu Baba, maana kwa nguvu zako huwezi. Hauna mtu tena wa kukutoa kwenye makucha yale ya adui. Yesu akasema ukimkufuru Roho imekula kwako. Sasa kuna watu ingelikuwa ni Mungu Baba angekuwa ameshakumwaga, ingekuwa ni Mungu Mwana angekuwa ameshakumwaga. Ila unapobubujika unanena kwa lugha, ni Roho anakuombea rehema. Bwana muache angalau mwaka huu. Itakuja semina, nitasema naye, nitamtia mbolea, yamkini atabadilika. Na laiti mwaka kesho hana matunda, basi unaweza ukamtoa. Nampenda Roho Mtakatifu. Daudi aliyakoroga na akaandika Zaburi ya toba, akasema Mungu, hata mimba yangu ilichukuliwa hatiani. Mungu, niliyakoroga, nitandike, sina shida. Mstari kama wa 11 Zaburi ile ya 50 na ngapi, akasema lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Anajua ndio msaada wangu wa pekee, Roho Mtakatifu. Karabasaka, Roho Mtakatifu. Ninampenda Roho Mtakatifu. Nasema nampenda Roho Mtakatifu. Jamani, tumkumbatie Roho Mtakatifu. Ni hazina ya ajabu sana, ni hazina ya ajabu sana. Na wiki hii kuna watu ukurasa wako wa maisha unaenda kubadilishwa. Kuna wale ambao kuna dhambi imepenya ndani yako na huijui. Acha hiyo ya kwanza ni ile ambayo mtu anajua. Ipo ya pili ambayo hujui kama tayari adui ameshafanya yake. Yesu akasema hivi, mpanzi alienda akapanda mbegu njema shambani mwake. Alafu alipopanda akaacha watunzaji, yeye akaondoka. Akija mtu hamkuti mpanzi, ila mbegu ipo. Hawa watunzaji walipopitiwa Walipochoka, walipojisahau, wakalala. Walipolala akaja adui akapanda magugu, na yeye akafanya nini? Kenda zake. Akija mtu hakuti mpanzi, hakuti adui, ila kuna mbegu, mbegu ya mpanzi na mbegu ya adui. Na mbaya sana, hizi mbegu zote zinafanana, utafikiri ni identical twins. Kwa wale Wanyamwezi na Wasukuma, wangapi Wanyamwezi na Wasukuma humu ndani? Wale wa kwetu. Oh, haleluya, tuko wachache. Sasa huu mfano sijui kama mtauelewa. Kwenye mpunga kuna magugu fulani, kuna magugu mengine kwenye mpunga ukiangalia tu unaondoa haraka. Kuna magugu yanaitwa mamaye. Mnayakumbuka eh? Yaani mamaye manake bibi yake. Sasa sisi tunaita mamaye, yaani bibi yake na mchele. Ukiangalia ni mpunga copyright, utayapiga mbolea, yani yatastawi. Kwenye kuzaa ndipo unagundua haya muda wote ni haleluya. Hivi tuko pamoja? Ni rahisi mno kumtoa pepo mpagani. Tena huyo ni vizuri mno, maana pepo atapiga kelele. Ni ngumu mno kutoa pepo wa Kipentekoste ambaye amepandwa kwa njia ya mbegu, halipwekagi, ila mtaona matunda yake. Na ana sura ya kilokole ya Kipentekoste, ila mambo yake, mziki wake. Vijana wanasema mbona show yake ya kibabe, na kanisani haondoki, afu bonge la kichomi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, mbona sura yako inazidi kuharibika? Yanakuhusu? Wangapi bado wana ratiba ya kunisikiliza jioni ya leo? Yesu Kristo. Okay. Paulo akasema hivi, jamani, sisi tuliookoka, vita yetu si juu ya damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa roho, na silaha zetu lazima ziwe za rohoni ili kuweza kumtungua ujamaa kwenye ulimwengu wa roho. Na akasema hizi silaha zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ngome aliyoiongea Paulo utashangaa, akasema hivi, tukiangusha mawazo na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mimi nikasema, Mungu, mbona hajaongea yale mambo ambayo tunaonaga ndio kesi za maana kanisani? Ulevi, zinaa, ngumi. Paulo anasema ngome kubwa ya Mkristo gorofani. Ukishinda hapo, mengine yote unapita vizuri sana. Halo. Sawa. Ngome ya mawazo ikoje? Ngoja niseme hivi. Si unajua hakuna kitendo bila wazo. Ndugu wananchi, tuko pamoja? Hakuna kitendo bila nini? Ile sayansi ya shule ya msingi kabisa, darasa la 6 la 7, inayosema kwamba hata yale matendo yasiyokuwa ya hiari, kuna sehemu ya ubongo inayohusika, lazima tu uwaze taarifa ziende. Matendo kama vile kukanyaga moto na kutoa mguu au kukalia sindano na kuinuka, si ni kama hujawaza hivi. Hakuna mtu anayekanyaga moto akasema kama naungua. Okay. Hivi nifanyeje? Hamna, ni chinchi, si ndio? Wewe ukakalia sindano chik, hapo ukasema halo, ni kama nimechomwa hivi. Ti ti. Lakini bado wanasayansi wanasema kuna sehemu ya ubongo ilihusika kutuma taarifa na mwili ukaweza, misuli ikaweza kusukuma mwili uende juu. Iko hivi. Wazo huzaa tendo. Kitendo kikifanyika miezi 6 7 huzaa mazoea. Mazoea yakidumu mwaka mmoja miwili huzaa tabia, na tabia huamua hatima ya mtu. Kwa hiyo wazo la kishetani, tendo la kishetani, mazoea ya kishetani, tabia ya kishetani, hatima ya kishetani. Wazo la kimungu, tendo la kimungu, mazoea ya kimungu, tabia ya kimungu, hatima ya kimungu.
Kichwani, tendo, mazoea, tabia, na inazaa hatima mbaya ya mtu. Paulo akasema tushughulike na input. Unaruhusu vitu gani viingie ndani? Ndio maana mtu mmoja akasema, nionyeshe rafiki yako nami nitakwambia tabia yako, kwa sababu kile anachokiingiza ndicho kitakachozaa matendo, mazoea, tabia na hatima yako. Ndio maana mke wako anapata shida sana kuona aina ya marafiki zako fulani. Ndio maana mume wako anapata taabu sana kuona aina fulani ya mashoga pale mtaani. Anajua sasa kama anakaa na hawa watu hawa wa Mbeya hivi, baada ya siku Mbeya huyu hivi. Tuko pamoja watu wa Mungu? Okay, basi tuipeleke rohoni. Watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. Nionyeshe rafiki yako, nitakwambia tabia yako. Ukiwa na rafiki kuna mawili, aidha umbadilishe au akubadilishe. Au rafiki wenu kuwe na mipaka. Kama ni biashara iishie kwenye biashara, isivuke upande wa pili. Ofisini iishie mahusiano ya kazi, isiende upande wa pili. Lazima utunze nini kinaingia ndani yako. Ni eneo ambalo tunalidharau sana, na ndio eneo ambalo shetani ametupiga bao sana na kuharibu wengi sana. Na mara nyingi tabia hizi watu huziita tuchukuliane ndio udhaifu wangu. Ukiona kuna tabia ambayo inakuletea shida kila unapokaa na watu, Arusha hii karibia uimalize mama, kila nyumba unayopanga unaonewagwa wewe, jichunguze. Nakwambia ya leo yani ni tunakumbuka ile ya leo sio mama ni Nilikuwa nahubiri somo hili mahali fulani. Mama mmoja amekaa kiti cha mbele. Katikati ya somo nikaona amelegea akakaa chini, nguvu ya Mungu ikampiga. Nena kwa lugha, nena kwa lugha mpaka akaona hatasikia neno, akabeba akapeleka ofisini. Kama tumemaliza ibada ya asubuhi ananena. Tumerudi ibada ya jioni bado ananena. Masaa amezama yule mama. Kwenye saa 2 usiku akawa kama ametulia hivi. Mume wake akaja kumchukua, nenda naye nyumbani. Mama nani? Abe, unajisikiaje? Ribaya na basi basi basi. Nampenda Yesu. Haleluya. Kesho yake nikapewa story ya huyu mama. Mungu alimbariki na nyumba kubwa na wapangaji na wengi ni wa Pentecost tena wa kanisani kwao. Ila mama ni mkorofi balaa. Mama na matusi kama yote. Lakini kanisani ndio wale wa mama mstari wa mbele, anampenda Mungu kweli. Lakini wapangaji ukimwangalia, yaani kutana kanisani, haleluya, hai, jamani, nyumbani asubuhi mtajua mama mwenye nyumba ameamka. Yeah, nani hajafagia uwanja, nani hajadeki bafuni, mlinisaidia kujenga. Siku yenyewe Roho Mtakatifu akamkamata. Yale masaa kuanzia mchana mpaka jioni, Roho wa Mungu alikuwa anang'oa gugu moja baada ya jingine. Ninaipenda theater ya Roho Mtakatifu. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Jambo ambalo lingekaliwa vikao na wazazi, familia, sijui mahakama ya kata, sijui wapi, Roho Mtakatifu ndani ya nusu saa anamaliza kesi yote. Ng'oa ng'oa takataka zote. Kesho yake asubuhi alinisimulia, nilicheka. Wanasubiri kusikia kelele za mama mwenye nyumba, hakuna. Walipokuja kumsikia, sio yeye, ni albamu mpya 2022 imefunuliwa juzi tu na Roho Mtakatifu. Anagonga mlango kila chumba, hodi, Bwana asifiwe, hamjambo, toto achiki chiki chiki. Ai. Wangapi wanasema Roho wa Mungu atutembelee hapa? Wangapi wanasema Roho wa Mungu, hebu nikarabati maisha yangu? Kama ni wewe, hebu sema amina iliyoshiba. Ayubu alikuwa na shida ya kujihesabia haki. Mungu Wote na mali zimeisha, umefilisika mzee. Ambia Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libariki. Yaani ilikuwa Ayubu aliwapa surprise, wanampa habari ya msiba na kufilisika, yeye badala ya kulia akaenda saluni. Mnanishangaa. Biblia inasema si alinyoa nywele. Wananyoleaga wapi matajiri? Saluni. Yaani anamwambia mzee, ni bankrupt, umefilisika na watoto wote wamekufa. Ambia niite dereva nipeleke saluni. Wamejaa msibani, anarudi toka saluni anawaambia, jamani, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe, pigeni nyama mwende nyumbani, nashukuru sana kwa kujali. Shetani akasema, Mungu bado kidogo. Mungu anasema, hamuwezi. Kumbe mara zingine Mungu anaruhusu shetani akudunde ila hufi, ili Mungu atambe mbele ya shetani kwamba ni hivi, hata kama ukiondoa ananipenda mimi, sio vitu. Piga uone. Ndi yala. Mungu anasema, unaona haniachi, ongeza na nyingine. Haniachi. Shetani akasema, hebu niruhusu niguse mwili kidogo. Mungu akasema, dunda, ila roho nimeizingira. Jamani, Mungu anajibu haya. Mungu anataka tu kale kambegu ambako adui alikapanda huko Ayubu hajui kajitokeze. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ndipo sasa na mke wake akaja na ushauri. Mume wangu, Bwana asifiwe. Unajua nimewaza na kuhurumia unapoteseka. Yaani unanitesa moyoni. Kwa hiyo unanishaurije mke wangu? Tumeuliza hospitali zote. Nafikiri tu mkufuru Mungu ufe. Yule baba alipiga pale pale. Anajua huyu jamaa hafi kwa sababu Mungu amemzingira. Akimtukana Mungu ananiondolea hii balaa, niolewe. Mtoto wa kike bado mbichi. Baba ufe. Yaani ukiwa na mwanamke wa aina hiyo, naweza nikamwambia, ngoja nije. Siku tumeshafundishwa, nakuja na bastola ya kuwazima. Alafu ngoma inakaa sare. Ayubu akamwambia, unaongea kama kina mama fulani wa mtaa wa pili pale. Akasema hivi, sitarajii mazuri tu, hata mabaya kutoka kwa Mungu. Na ninajua neno moja, mtetezi wangu yu hai, na siku moja atasimama juu ya uso wa nchi, na nijapojaribiwa hivi nitatoka kama dhahabu. Haleluya! Mama akaona nimekwama. Shetani akapitia kwa marafiki zake, akamwambia, ndugu, staili hapa lazima utakuwa ulijikwaa, kuna sehemu umekosea. Hapo ndipo Ayubu uzalendo ulimshinda, ile mbegu ya ndani ikaonekana ya kujihesabia haki. Akamwambia, aisee, mbona na nyie mnaniudhi kama Mungu? Kasome Ayubu, alisema hivyo, mnaniudhi kama Mungu. Maana yake Mungu ameshamuudhi. Kuna watu mmekaa hapa kwenye viti, uko tu haleluya, lakini Mungu ashakukwaza zamani mno. Okay, mnaniangalia kama vile sio sisi. Angalia maombi yako ndio yatakwambia Mungu amekukwaza. Ukiwa na maombi yale ya aina hii, mbona unioni? Maana yake tayari umenikera, unaona wengine. Bwana umeniacha. Ukishaona hivyo ujue kuna mtu ana hasira. Uko wapi? Na yale maombi ya Kipentekoste yale ya kiafande. Mimi siku hizi namuomba Mungu sana anisaidie niaache hayo. Na mimi nilikuwa nayo kila siku nataka kuomba naacha. Yale maombi, Mungu shuka. Hivyo unaweza kumwamrisha Mungu kwa staili hiyo kweli wewe? Shuka. Hapa akishuka umejidhihirisha. Yaani Mungu ndiye mwaminifu, anajidhihirisha. Akijidhihirisha tembea. Mungu anaanza kutembea. Akianza kutembea ni maelekezo, gusa yule, muonekanie. Ni maombi yetu wote. Lakini mimi kidogo namuomba Mungu. Hivi mshawahi kuwaza kama mimi? Tena hivi niwaza hivi naombaje hivi? Okay, turudi kwa Ayubu wetu bwana. Kwa hiyo Ayubu akasema Mnaniuzi kama Mungu, ilaaniwe siku ile ambayo nilitungwa mimba, usiku ule sijui ufutwe, sijui nani alimwambia itungwe mimba usiku. Alimiminika Ayubu, na ile jamaa imekazana tu tubu. Mpaka dogo mmoja akasema, mimi nilifikiri watu wazima mngeongea hekima, hebu ngoja niwape dozi wewe na wewe Ayubu unayepiga mayowe. Akawamiminia dozi yule dogo. Mungu akasapoti maneno ya yule dogo, akamkemea Ayubu kwenye upepo wa kisulisuli. Ayubu akasema, ai, nalinena kwa upumbavu. Sasa ameiona shida alionayo. Haleluya! Kuna watu Mungu ataruhusu upite kwenye kakibano fulani ili aweze kutoa kitu fulani ndani yako. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu kukutengeneza, anakupeleka double. Haleluya! Usigombane na Mungu kwa sababu unaona ni kama anachelewa. Tulia kwenye meza ya Mungu. Amen. Amen. Usijidanganye pale ambapo unaona uko kwenye tatizo fulani na unajua si sawa mbele za Mungu, na mara zingine unaona bado Mungu anajidhihirisha kwenye maombi yako, anaonekana. Unajua, na mara zingine hata karama za Roho Mtakatifu zitaonekana zikitenda kazi kwenye maisha yako, na bado umepinda. Tunao mitume na manabii wengi ambao leo hii ukiona kama ni swala tu la madhihirisho, Mungu huwa hababaishwi sana na madhihirisho, anafanya kwa kuheshimu jina lake, lakini ana uwezo wa kukikataa chombo. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu? Kuna maandiko mawili yananitisha sana kwenye Biblia. La kwanza, nisije nikahubiri wengine mimi nikawa mtu wa kukataliwa. Mungu wangu. La pili, watakuja Wapentekoste wengi siku ile na mafaili yao na kunipa maelekezo. Faili namba fulani tafadhali, malaika leta. Mpe Bwana. Fungua humo ndani uone CV yangu mzee. Nilitoa pepo, nilitoa unabii kwa jina lako. Maana yake nilisikia kutoka kiti cha enzi. Na Yesu anasema sawa, yote haya ni kwa jina langu, lakini sikujui utokako. He! Hayo maandiko mawili huwa yananifanya kila dakika mbili ni kujitakasa. Wale mnaosemaga kujitakasa ni mara moja alafu unasahau, ndugu yangu, mimi najitakasa kila dakika napoona kuna dosari nataka kuingia. Mungu, ndoo ya damu ya Yesu hapa. Maana kwani shilingi ngapi? Eti bei gani kwani? Si bora uwe una uhakika wa usalama wako. Na Mungu hawezi kukwambia ni matumizi mabaya ya damu ya mwanangu. Huimalizi. Hata pale nyumbani kwako jenga swimming pool ya damu ya Yesu. Huimalizi. Mimi sijui kama naeleweka jioni ya leo. Wakorinto, Paulo aliwasifu kweli sura ya kwanza ukisoma ya Wakorinto. Akawaambia watakatifu, tena ile watakatifu. Akawaambia mmejaliwa, mna karama zote, hamkupungukiwa yoyote. Wakorinto wakasema, kumbe Paulo unatuelewa vizuri. Karama 9. Sura ya 3 hiyo Wakorinto wa kwanza akawaambia, Wakorinto, mna karama zote ndio. Lakini sikuongea na nyie kama watu wa rohoni. Paulo imekuwaje tena? Sababu ni nini? Kuwa watu wa mwilini. Akasema kwenu kuna matabaka. Hawa wa Apolo, hawa wa Paulo, hawa wa Kefa, hawa wanajiita wao ni Wakristo. Hawaongozwi na mwanadamu, wanachungwa toka mbinguni. Ni wewe mmoja wapo ambao uko kanisani. Mkiwa watu wa matabaka, nyie sio watu wa mwilini. Kuna harusi, anayeoa kabila gani ili mchangie? Natoa tu mfano hapa Arusha hayapo. Si nishawaambia siku Wa kazi sio kabila ya mtu. Una neema gani ndani yako ambayo itasaidia kanisa la Mungu? Huyu ni Mkorinto fulani ambaye wakiwekwa mashemasi anaanza kuhesabu kwa kabila letu, mwanangu imekula kwetu. Hatuna uwakilishi safari hii. Sishawaambia hapa Arusha hayapo na nyie. Hujawahi kuona kanisa limegawanyika kulingana na idadi ya kwaya zilizomo kanisani? Matabaka. Kunena kwa lugha, wananena, karama zipo, lakini moyoni kwaya fulani. Ikiimba kwaya anayoipenda hata waboronge vipi, shalelelele, ai, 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 ai. Wakiimba wengine hata kama mbingu yote inashuka inahamia kanisani. Natoa tu mfano jamani, mbona mnaniangalia vibaya mtoto mwanamke mwenzenu? Haleluya. Kuna msiba wa kabila gani? Endelea na issue zangu. Wa kabila yetu. Bana, mje msiniangushe. Huyu wa nyumbani. Wakorinto. Na Mungu anahuzunishwa moyo wake, maana hakufa msalabani kwa ajili ya makabila. Paulo anasema mna karama zote, lakini mna matabaka waheshimiwa. Sura ya 5 akawaambia Wakorinto, ndio mpo, mna karama nyingi, lakini kwenu kuna zinaa hata kwa mataifa haipo. Mtu anatembea na mke wa baba yake, yaani baba yake anachepuka asubuhi, jioni dogo anapita na mchepuko wa baba yake kanisani, na wana karama zote. Paulo akasema, Wakorinto nyie sio wa kawaida. Si bado mnanisubiri niendelee au mmekasirika niache? Sura ya 9, Wakorinto, mna karama zote ndio, hata matunzo ya watumishi hamjui. Hamjui wa madhabahuni anakulaga madhabahuni Wakorinto. FPCT tumeanza kupona siku hizi, tunatunza watumishi. Kuna jamaa alienda kanisa moja, ndugu yangu, akawa mhamasishaji, akamkuta mchungaji kila akitaka kukaribisha mhubiri ilikuwa kuna muda wa worship na anaongoza pastor mwenyewe. Nyimbo zake ndugu yangu, jamani tusimame tumwabudu Mungu. Nishike mkono Bwana, ninatamani kufika. Huyu haabudu, anatamani achomoke, ashikwe mkono, maana ni huku pamebana. Kesho yake tumwabudu Mungu. Najua Bwana waona, najua. Kesho yake tumwabudu Mungu. Mimi sijui, wewe wajua. Tunafahamu hiyo hiyo. Jamaa akasema hizi mbona sio worship hizi? Huyu jamaa ana matatizo. Aliposimama siku hiyo akasema leo sihubiri maana nimegundua mchungaji hata simu hana, hata ya button hana. Ndipo shirika wakasema kweli, hela zikamiminika madhabahuni. Smartphone ikaagizwa akapewa pastor. Kesho yake tumwabudu Mungu. Kwani yeye hajui tena Mungu ndo anajua? Haleluya. Wala hitaji tena kushikwa mkono. Una smartwatch, smartphone. Yesu. Mzee mmoja akamwambia bwana staafu, umri umeenda. Akasema si staafu. Nionyeshe kwenye Biblia wapi Yesu alishuka msalabani. Kumbe bwana hana pa kwenda. Akistaafu anaondoka kwenye nyumba ya mission akakae wapi? Mama mmoja alifiwa na mchungaji kiongozi maeneo ya kule kwetu. Miezi 6 wa Pentekoste anamwendea anamwambia mama, pisha kwenye nyumba anakuja mchungaji mpya na hana pa kwenda. Mama akamwambia nikusanyeni mizigo yangu, nipelekeni pale chini ya mwembe, nitaishi hapo. Dodoma tumeenda na wachungaji. Yaani jamaa amepigiwa hesabu ya nauli tu ya basi, yaani inayofiti kwenda na kurudi na geti 10,000 10,000 Dodoma. Sisi tumefika hapo.
Chumba ananiambia nibarikie 10,000. Tulizunguka kuja kuipata kichochoroni, tukasema mzee, akasema niacheni tu hapa. Tumemwacha kaeka mizigo asubuhi, kaoga, katoka kuja kwenye kikao, akakumbuka amesahau notebook. Anarudi kakuta briefcase haiko chumbani. Kuulizia pale anapewa, inatokea counter. Kwa nini imeenda counter? Mmoja akambonyeza, huwa mkitoka tunatoa mizigo waingie watu wa kufanya zinaa ya chap chap. Kwa hiyo anatoka kwenye kikao anakuja kulala juu ya zinaa na ana watu wanaowachunga. Paulo akasema hata matunzo ya watumishi hamyajui. Yule mzee amemwambia astaafu wapi? Wakagundua huyu mzee hana pa kwenda. Jengea nyumba kali. Halmashauri ilishtuka. Nunua mashine sio ya kukoboa na kusaga, iliingiaga fashion hiyo ya kununulia wachungaji. Ilianzia mitaa hiyo. Wakaja kumbeba mzee. Anafikiri anaombea ya mshirika, amezoea kuombea za washirika tu. Ya nani? Anaombea mzee ya kwako, machozi kama yote. Mashine hii hapa. Ya nani? Ya kwako, machozi kama yote. Zikapita wiki mbili, mzee akaita halmashauri ya kanisa akamwambia, sasa nasikia kustaafu. Wangapi wananielewa mpaka leo? Paulo anasema Wakorinto, hata matunzo ya watumishi. Sura ya 12 akawaambia, hata karama hizo mnazotumika nazo nataka niwafundishe hata matumizi yake hamjui. Sura ya 14 anawaambia, na makarama yenu yote, hata ushirika wa meza ya Bwana hamuuheshimu. Wengine wanakuja wamelewa na wengine wanapiga matonge makubwa. Kanisa ambalo lilikuwa na karama zote. Mungu haangalii karama, Mungu anaguswa na tabia kuliko karama. Oh. Hawa jamaa wanasema Yesu, tumepiga kazi, tumetikisa mji wote, unaongea habari zako na pepo wote tumechomoa. Yesu akasema msifurahie hiyo ndugu zangu, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kiti cha enzi. Karakta, tabia, Mungu anahusika nayo na anapenda hiyo sana kuliko hata vipawa na karama. Na akikuacha utumike na vipawa na karama na asishughulike na tabia yako, maana yake anasema nimekuacha ukaangamie milele, ila niletee watu kwenye ufalme wangu, wewe siku ya mwisho nitakukataa. Si bado hamjakasirika mpaka leo? Kuna mwanaume mmoja kwenye Biblia huwa naangalia habari zake nasema huyu jamaa sio wa kawaida. Yona. Mpaka nikasema nikija kuzaa mtoto wa kiume yani kuitwa Yona sijui mpaka mmenifunga minyororo. Kama kuna Yona humu ndani wala usijali, wewe umeokoka. Sio yule kwenye Biblia. Hivi kuna Yona humu ndani? Mungu wangu wewe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yona unisamehe. Popote ulipo, pokea salamu zangu. Mungu akamwambia Yona, sasa bana, hao jamaa wa Ninawi wamenikoroga. Nataka niwapige fire. Yona akasema, kwani ni wewe tu mzee? Yaani mimi siku nyingi washanitibua, piga moto. Mungu akasema, Yona, siendage kwa staili hiyo. Mimi ni Mungu wa second chance. Nenda kawaambie shida yao. Wasipotubu waambie ndani ya siku 40 rehema zangu zinaisha, nitawapiga fire. Yona akasema ni matumizi mabaya ya hela ya kanisa kusafirisha mhudumu kwenda Ninawi. Wale mzee, choma hii hela tufanyie mambo mengine. Mungu akamwambia Yona, niliwaumba mimi hawa, hawakunisaidia wewe. Kwa hiyo nenda kawahubirie. Yona akamwambia Mungu hivi, nakujua wewe. Nitaenda kuhubiri, utashusha upako. Alafu majamaa yatatubu, utayasamehe. Alafu mimi washanikwaza, piga fire. Mungu akasema Yona, chukua hela kwa mhasibu, kata tiketi unaenda Ninawi. Yona akaenda kwa mhasibu akachukua hela akakata tiketi anaenda Tarshishi. Kuna vidume wako kanisani. Mungu wangu. Hebu naomba mgeukie jirani yako mwambie, mbona leo anaongea sana habari zako?
Akasema, Yona, unatafuta kupimana msuli na mimi, ngoja nikuonyeshe show. Dhoruba baharini. Wafanyabiashara wakaanza kurusha mizigo baharini. Wametoka kununua mizigo wanapeleka Tarshishi, wamenunua pale mjini. Kwa ugumu wa Yona watu wanakata mitaji. Kuna watu hapa, kwa ugumu wa moyo wako familia yako itapata madhara kwa sababu ya kiburi na kukataa kubadilika. Maana unakuwa mlango wa adui kushambulia familia. Watu wanakata mitaji, wanafilisika kwa sababu ya mtu mmoja asiyekuwa mtiifu. Na jamaa wanakata mitaji imelala usingizi. Yona, Yona, Yona. Hey! Walipomaliza kutupa mizigo baharini wakasema, jamani, tumrudie Mungu. Mpaka wapagani wanasema tumrudie Mungu, na kuna nabii kachapa usingizi, harudi mtu hapa. Piga moto Ninawi, hutaki, naenda Tarshishi. Hey! Huyu akachoma udi, huyu akachoma ubani, huyu akafanya hivi. Kila mmoja pepo lake linamwambia uko sawa, masharti ulitimiza, kafara ulitoa. Wakasema, bana mwanangu, mimi mbona niko vizuri hapa, ni jamaa kanipigia hapa, mbona naona kila kitu kiko sawa? Nani humu ndani? Mmoja akasema, kuna njemba moja imelala hapa. Oya wewe wapi wewe? Mimi ni mheshimiwa mstahiki. Usikilize na majina mengi, mstahiki Chief Apostle and Prophet Yona. Hebu tupe story yako mtumishi wa Mungu. Akasema mimi niko hapa nimegombana na mzee, yeye ananiambia niende Ninawi, mimi naenda zangu Tarshishi. Kumbe wewe ndo umetuponza. Ni mimi. Jamani, niko jasiri kweli, mmefilisika kwa sababu yangu. Kuna mzee mmoja wa kanisa mahali fulani bwana, kasumbufu. Kwenye kikao cha baraza la wazee kameshawishi kule washirika, yani mpaka mapato yameshuka. Kwenye kikao cha halmashauri mchungaji anasema, jamani, mapato yameshuka. Kakasimama hata bila kupewa ruhusa na mwenyekiti. Ndio, na bado baba. Yesu ana jamaa wakaanza, bwana, huyu jamaa ametufilisi, tunaanzaje? Mwingine akasema tumkatekate vipande, sikio sikio, mkono, yani afe pole pole. Yona akasema hawa jamaa hawa wana hila. Wakaambia ni hivi, mkichelewesha tu kunitupa imekula kwenu. Wakasema bana, tumuaishe moja mbili vu. Mungu ameandaa usafiri special kwa aina hii ya nabii. Ukiona unayakoroga bado Mungu anakufuatilia, hata kama ni kwa kiboko, anakupenda sana. Jamani, makofi kwa huyo Mungu aliye hai. Ule usafiri ambao Mungu ameuandaa ni siti moja tu, gari imejaa level. Yona akaingia chui, ile anaweka mkanda, driver anauliza Mungu tunaenda wapi? Mungu akasema bado nina mjadala na abiria, piga misele humu humu. Anaenda round about anarudi, anaenda Unga Limited anageuza. Jamaa mmoja akasema samaki akapata majaribu. Maana amemeza chakula ambacho mimina nyongo zote hakisagiki, hakiwi digested, kimetulia mle ndani. Ingekuwa ni mimi ile kutua tu tumboni mwa samaki chi hapo hapo, Mungu naomba unisamehe. Lakini Yona katua kavuta na mkanda, alafu jibu lake siendi. Asubuhi mpaka jua linazama haendi mtu. Mpaka asubuhi, bwana unielewi, siendi. Samaki yuko tu anazunguka baharini. Sasa Mungu tunafanyaje? Mimi na njaa hapa, huyu jamaa atoke mimi nile. Mungu anasema vumilia ndugu yangu, ndio majaribu hayo. Siku ya tatu ndipo huyu kidume anasema, bana, isiwe tabu. Hebu jiulize, mtu anayebishana na Mungu live namna hii, je, baraza la wazee wa aina hii eti ndo ameitwa kuketishwa na mwenyekiti wa wamama? Yesu wa msalaba aliposema basi mzee umeshinda, nipeleke Ninawi. Mungu anamwambia driver, round Sio meli, boti sio boti, nyambizi sio nyambizi, wimbi sio wimbi. Wakaanza, mwanangu, cheki kile kitu. Mimi hapa Ninawi na miaka 20, sijawahi kuona hii kitu hii balaa hii. Habari zikaenea pwani, kila mmoja macho yakamtoka. Ingelikuwa ni leo hapo ningesema hapo hapo simu mara moja kwa RPC mkoa wa Arusha. RPC ndio kamanda. Pwani hapa ni kama kuna uvamizi. Muda sio mrefu vikosi vya askari vimejaa pwani ya Ninawi na waandishi wa habari, kamera kama zote. Ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoona kuna sintofahamu kwenye pwani ya Ninawi. Nyuma yangu kwa mbali, naomba kamera tafadhali. Kwa mbali ni kama wimbi sio wimbi, ni kama nyambizi sio nyambizi, ni kama boti sio boti, lakini nimeongea na kamanda wa polisi wa mkoa, ameniambia kila kitu kiko under control. Mimi ni George Marato, NTV. Ghafla samaki amepanua mdomo, vup, kachomoka na fya. Koti limeliwa upande na nyongo ya samaki, tai imening'inia, Biblia imeliwa upande na suruali imeliwa nusu. Minyoo kibao ya tumboni mwa nyangumi. Alafu kapaa usawa wa mita kadhaa, ki tubuni. Ungekuwa ungefanyaje? Mheshimiwa Rais akasema, wananchi wa Ninawi, dharura, maombi ya siku 3. Walifungishwa watu wazima, watoto, umetoka leba, umejifungua, kana umekazaa leo, katakula kesho kutwa. Ninawi ikawa imebadilishwa, lakini kwa mtu ambaye alikuwa hana character, hana tabia. Mungu anatamani atutengeneze. Tulikuwa kambi moja ya vijana, operation ilishuka siku ya maombezi. Hai, mabinti watatu walitufuata baada ya tuko ofisini tunajadili, huko moto unawaka, watu bado wamezama, Roho wa Mungu anafanya yake. Mabinti watatu walitufuata, wote wameporomosha mimba, mmoja katoa mmoja, mwingine mbili, kamoja kadogodogo hivi kametoa 5. Kametoa maisha ya watoto watano. Na mwingine anatuambia mhusika wa mimba niliyotoa ni kiongozi wa ibada ya leo. Sio hapa Kimahama. Tukaita ile njemba, ndio tumembana kwa yule dada. Bana wewe vipi? Nasikia hivi hamna kabisa. Vipi?